Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Niko tu sawa. Mama karibia huku. Niko sawa. Pikipiki hiyo akamwambia sawa uko sawa eh? Mbio. Na kwa sababu pikipiki anajua mama yuko sawa. Alienda akakuta bump. Akaigongesha mbio. Piga brake akaongeza mafuta, mama akarusha juu akajipanga. Ha? Kauliza mama uko sawa? Sasa niko sawa.
Wengi wanamfahamu kwa jina la Alexander Josephat. Amejichukulia umaarufu sana nchini Kenya pamoja na Afrika Mashariki kutokana na kile kipindi chake cha kuchekesha, yani cha comedy ambacho alichokuwa anakifanya
Kwenye runinga ya KBC.
Vioja Mahakamani. Watu wengi walikuwa wanamuona lakini hawafahamu labda pengine historia yake ya kimaisha iko vipi, labda pengine alishawahi kutana na swala la kuhukumiwa au nini, wengi walikuwa hawafahamu. Sasa leo tumempata kwenye exclusive interview, tujaribu kuzungumza naye aweze kutuambia maisha yake halisi yakoje na vitu vingine hapa hapa kwenye Ayo TV pamoja na millardayo.com. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Kwanza Alexander, karibu sana Tanzania.
Nashukuru sana Godfrey.
Yeah. Hii ni mara yako ya ngapi kuwa Tanzania?
Kwa kweli mara ya kwanza nimekuja Tanzania ni mwaka 2011. Na leo ikiwa ni 2022, basi hiyo ni miaka zaidi ya 10. Nimekuja mara nyingi kwa sababu ya mwaliko wa marafiki wengi walio hapa Tanzania. Na mara nyingi nimekuja kuigiza, mara kutembea, na zaidi ni ku-MC sherehe mbalimbali. Sana sana ni zile sherehe ambazo nimealikwa kuzifanya ni uzinduzi wa kanda za muziki, send-off kama mnavyoziita huku, na harusi. Nimekwenda kwingi, lakini zaidi ya Arusha na Dar es Salaam, Singida, kule Shinyanga, Moshi. Nimetembea. Napenda sana Tanzania.
Asili yako ni wapi? Kwa sababu wewe unaingiliana na watu ambao wanakaa Tanzania sasa wa Masai.
Mimi ni Mkenya Masai, kabila la Kimasai. Jina langu ni Peter Sankale. Na kwa wale wa Masai wanafahamu, watajua kwamba mimi ni wa mlango wa Irmulelian, ukoo wa Keekonyokie, mahali paitwapo Kajiado, sehemu ndogo iitwayo Ngong. Na hapo ndio nimetoka. Kwa hiyo Kajiado ni inapakana na Tanzania, inakuwa rahisi sana kuvuka, na zaidi lugha tunaelewana na Wamasai wenzangu wa Tanzania. Lakini siji tu kwa sababu ya Wamasai, ijapokuwa wao ndio imekuwa daraja langu, nimeingiliana na hata Wahaya, Wachaga na wengine.
Comedy umeanza lini? Yaani mpaka ukaamua, mpaka ukaja ukafikia hatua ya kufahamika na watu wengi sana Afrika Mashariki, Kenya kule kule, kutokana na comedy zako zile za vihoja mahakamani ambazo ulikuwa unazifanya.
Comedy kwa maana yake uchekeshaji. Nafikiri nilianza nikiwa tu darasa la kwanza, nikiwa tu mdogo, kwa sababu nafikiri kuna mambo nilikuwa nikifanya shuleni naona watu wanafurahia, na wala haikuwa labda kuchekesha, ilikuwa ni kwa manufaa ya kujifurahisha, lakini kumbe palikuwa na talanta ya uchekeshaji. Basi niliendelea nikajipata tunapokwenda kumalizia shule ya msingi. Nilisomea mahali fulani kule Narok, shule inaitwa Ole Sankale, alikosomea Edward Sokoine ambaye zamani alikuwa waziri mkuu hapa, shule maarufu sana ya zamani. Kisha nikaingia shule ya upili nikiendelea tena uigizaji. Nilipokuwa huko nikaona naweza. Siku moja nikatamani kuigiza na waigizaji wa zamani wakati ilikuwa VOK kisha KBC kule Kenya. Marehemu Masanduku Arap Smith, marehemu Ojwang. Na niliwahi kufanya hivyo, lakini nilikuwa nafanya kazi kwenye benki. So mimi nilianzia mambo ya benki, lakini nilijua kipaji nilicho nacho kinafinyiliwa chini nikiwa pale.
Uliacha kazi benki
Ilibidi niache.
na ulikuwa unalipwa mshahara mkubwa tu.
Mshahara wa kijana mdogo tu, karani wa benki ilikuwa ni mshahara mdogo tu, sikuwa na majukumu mengi. Lakini nikajua, nikarudi shuleni, nikajiunga na Nairobi Theatre Academy, ambapo nilifanya training ya Stage management, performing arts, directing na basi mambo mengi yakafuata yakafuata, nikajipata nimeingia KBC ili nitimize ile ndoto ya kuigiza na wale magwiji wa comedy pale KBC.
Hongera sana kwa sababu watu wengi sana wakiangalia ile walivyokuwa wanatazama ile Vioja Mahakamani walikuwa wanatamani tu kuona ile malumbano yako ile.
Najua watu wanapenda sana Alexander kwa Vioja Mahakamani, wakati Alexander amevaa shuka, alafu kesi inachangamsha namna hiyo. Kuna kichekesho kimoja kuhusu, kilikuwa ni kipindi cha tuliigiza kuhusu mtu fulani aitwaye Ochola, ambaye ni hadithi fulani hata ukitafuta kwenye mtandao utaipata. Inapendeza sana. Na maarufu mstari kuna Ochola hana dalili. Sasa mimi huuliza watu, nikajiuliza dalili ni nini? Ukitazama kile kipindi utajua dalili ni nini.
Hivi tumeona muda mwingi umekuwa ukiigiza sana mambo ya mahakamani. Kuna siku yoyote ambayo ulishawahi kukamatwa ukapelekwa na wewe mahakamani ile uhalisia kabisa ambayo sio comedy?
Nashukuru Mungu sijawahi kushikwa kupelekwa kotini ama mahakamani kwa sababu ya kesi ya kweli. Ila siku moja nilishuhudia ajali ndogo usiku mahali tulikuwa nafanya kazi, nikashuhudia mtu amegonga lori fulani imegonga gari. Tukamsaidia yule jamaa na baadaye tulifuatilia na nikaitwa pale kotini alipopatikana aliyemgonga. So nilikuwa tu shahidi wa pekee, yani manake key witness. Na nikashuhudia na nikatoa ushahidi wangu. Nafurahi kwamba yule hakimu hakunijua. Angenijua angedhania labda nafanya mzaha.
Watu wengi wanakuchukuliaje unapokutana nao labda njiani, wakati unafanya shughuli zako, wanakuchukuliaje? Kwamba ni mtu wa utani sana au kuna wakati unakuwa serious na mambo yako?
Ni rahisi sana kuulizwa kama mimi ni mtu wa kweli. Ni kawaida. I say sijawahi kuwekwa wewe ni mtu wa kweli. Mimi huulizwa hivyo. Lakini sana ninapoigiza mimi huzungumza kuhusu ufugaji. Mimi ni mfugaji wa ng'ombe katika kuigiza. Hata katika asili ya Kimasai sisi ni wafugaji. So mara nyingi nazungumza kuhusu ng'ombe. Sasa nakutana na mtu barabarani, nimevaa suti yangu tai vizuri sana, nimekwenda shughuli nyingine, ananiuliza Alexander, wapi ng'ombe? Kwa kweli hata sasa ni kama umkute mwalimu anatembea barabarani unamuuliza wapi cheki ya kuandika ubao, ama polisi ya labda yuko off unamuuliza wapi bunduki. Ni kawaida watu kutoelewa kwamba kuna uigizaji na kuna mtu kweli asili.
Komedi yako imekupa manufaa gani?
Mengi imenijenga kama mtu, kwa sababu nafanya kile napenda. Hakuna kitu kibaya kama kufanya kile hupendi. Mwanzo nilikifanya kama kuenjoy. Ilianza kunipatia mapato. Nimekwenda mbali sana, nimezunguka katika ulimwengu huu kwa sababu tu ya kipaji cha uigizaji. Kazi ninayofanya sasa hivi, nilipotoka Vioja Mahakamani, nimekwenda KTN, tukatengeneza kipindi cha daktari, bado kiko kwenye mtandao. Katoka hapo tuna kipindi kingine kiko Mnet, Go TV. Wale walio na Go TV na Mnet na DSTV. Kuna kipindi kiitwacho Hulabaloo. Nipo ndani, tumeshirikiana na wenzangu kutengeneza. Na sasa hivi kuna kipindi kinaitwa Kangaroo Court. Kangaroo Court ni namna ya koti inayofanana na Vioja Mahakamani, lakini sio vioja. Mimi ndio jaji pale. Unastahili kukiangalia.
Kwa hiyo umetoka kwenye kuwa ulivyokuwa mshtakiwa mpaka kuwa kwenye jaji kwenye Kangaroo.
Afadhali utazidi kuwa mshtakiwa mpaka lini bwana? Mara shahidi, mara mshtakiwa. Nikaamua acha mimi mwenyewe niamue zile kesi. Kwa hivyo kuna kipindi kiitwacho Kangaroo Court, saa 1:30 kila Jumapili.
Kwa nini uliondoka KBC kwenye Vioja Mahakamani?
Ni katika tu kujipanua kikazi na kupanua taaluma yangu ya uigizaji. Naweza kusema siwajui majina, lakini mimi hutazama Mnet katika DSTV kuna kitu kinaitwa Magic Bongo. Nafuatilia sana Magic Bongo.
Siwezi kusema namfahamu nani kwa jina. Nilimfahamu tu mwigizaji mmoja yule mzee alishaaga.
Mzee Majuto.
Majuto tu. Alitia fora sana Kenya. Na labda wakati huo tulikuwa natafuta vipindi vya TZ. Lakini sasa hivi natazama sana Bongo. Naweza kuwa siwajui majina, lakini ningependa pia niwafahamu. Niwafahamu ili kama nikubadilishana mawazo na kazi zetu sawa. Nitafurahi sana. Shughuli zangu ni kipindi. Nina kampuni yangu inaitwa Molel Productions. Molel Productions ni ya kutunga vipindi na kuviandaa. Lakini hivi majuzi tumekuwa na matatizo ya corona na mambo mengi yalisimama, lakini tulirudi na tuko sawa sawa, tunaendelea.
Siasa za Kenya ziko vipi? Kwa wewe ni mtu ambaye unakaa kule na unafuatilia mambo mengi. Siasa ziko vipi kwa sasa, kwa sababu tunaona kuna kesi zipo mahakamani baada ya Ruto kushinda?
Baada ya Ruto kutangazwa kama rais mteule, mnafahamu kwamba mambo yalisimamia hapo kwa sababu ya 0.01 ambayo kwa kweli mimi siwezi kukuambia ni hesabu ya namna gani. Wanaishughulikia, wakiweza kutatua hiyo hesabu, angalau ingekuwa nukta moja tu wangetatua, lakini nukta sufuri nukta sufuri sio ndio sielewi. Lakini tunatumaini kwamba siasa ya Kenya itapata mwelekeo mzuri. Tunachohitaji ni kuwa na serikali ya kutuongoza na tuwe na amani na tuendelee na mambo yetu vizuri.
Okay, na Tanzania kuna wasanii wanaimba. Mtu ambaye unamfuatilia zaidi ni nani? Kwa wasanii.
Diamond kwa upande wa nyimbo za zinaitwa secular, sio? Nina rafiki yangu sana Christina Shusho, napenda nyimbo zake. Tunazisikiliza sana. Nani mwingine?
Rose Muhando.
Rose Muhando ni wa zamani kidogo, lakini alishahamia Kenya. Kwa hivyo nikisema Rose Muhando ni kama anasema ni Mkenya huyo. Anaimba Kenya, na yule aliyemuimbia marehemu Magufuli.
Yupi? Peter Msechu.
Msechu na mwingine tu mfupi.
Harmonize.
Ni huyo. Mara kuna wakati sikuwa najua tofauti yake na Diamond.
Kwa sababu Harmonize alikuwa WCB kabla ya kuondoka na kuanzisha record label yake ya Konde Gang.
Sasa watu napenda nyimbo zao. Mara nyingine naweza kuwa sifuatilii nani ameimba, lakini wimbo mzuri ni mzuri. Ikitokea lebo pale naisoma. Na unajua siku hizi ziko kwa mtandao. Huwezi kusema unaenda kununua kanda.
Pale kwenye Instagram natumia GodTZ_AyoTV.